Hali ya hewa sijui yaani kwenye usajili anatajwa Luis Jose Miquissone, anatajwa Obrey Chola Chirwa, anatajwa Saido Ntibazonkiza pamoja na Super Bernard Morrison. Hebu niambie hawa wachezaji wakienda Ken Gold wakafanikiwa kuwasajili, Ken Gold inaweza kuwa ni tishio ligi kuu kwa ili duru la pili, kwa sababu ligi inarudi mwezi wa tatu brother.
Mimi kwa majina naitwa Karim Ngosoma, shabiki wa Yanga. Mimi nafikiri maoni yangu Ken Gold wana sababu nyingine ya kuwachukua wachezaji, aidha kwenye mambo ya biashara au kutafuta jina la timu yao ipate kukua kwa haraka. Lakini kwenye swala la football, kwa wachezaji kama hao unapowaweka pamoja, tegemea kufeli maradufu, kwa sababu wachezaji ambao wameshamaliza kila kitu kwenye mpira. Kwa hiyo kama wanawachukua tofauti na football, sawa, kwenye mpango wa biashara wanaweza wakafaulu, lakini kwenye mpango wa kuituliza timu, kwa sababu Ken Gold ni miongoni mwa timu ambazo zinatabiriwa kushuka daraja kwa haraka sana, na wanapokwenda kuwachukua wachezaji wakubwa kama hao, wategemee kushuka maradufu zaidi. Hata hizo pointi 6 wanaweza wasizipate katika hilo duru la pili linalokuja, kwa sababu kwenye mpira unaposhindwa kujipanga duru la kwanza, tegemea kufeli, kwa sababu duru la pili asilimia kubwa watu wanakuja kurekebisha makosa walioyafanya duru la kwanza. Ina maana duru la pili naamini kwa wachezaji ambao wanawachukua wanakwenda kufeli zaidi, kwa sababu ni wachezaji ambao automatically kiumri, kiuwezo tayari wameshashuka. Ina maana tofauti na hapo ni makosa makubwa ambayo wanayafanya kwenye mpira. Ndio kitu ambacho mimi nawasikitikia sana. Wala washauri au CEO wa timu ambayo anawamchukua huyo Ken Gold, naamini anakwenda kufeli maradufu, kwa sababu wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine hao ni wastaafu tu kwenye mpira.
Bwana, ni mawazo ya Karim Kusomba hapa bwana, na habari yenyewe ni hii hapa. Ken Gold yachafua hali ya hewa, anaonekana hapo Saido. Lakini kuna habari nyingine hapa kuhusiana na Singida Black Stars yenyewe bwana yakimbilia Arusha kwenda kujiandaa. Lakini licha ya hiyo, Singida bwana imenasa saini ya beki anaitwa Rooney Onyango. Rooney Onyango wa Kenya kutua Singida Black Stars. Huyu ni beki namba 2 ambaye atakwenda kumpa upinzani mkali bwana Andy Kofi Singida Black Stars. Lakini Kagera Sugar yamfuata Nkane. Kagera yamfuata Dennis Nkane wa Yanga. Uongozi wa Kagera Sugar wakili kumfuata Nkane, lakini maafande waingilia dili la Mpepo, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania bwana Eliuta Mpepo ambaye aliwahi kufanya vizuri katika ligi ya Zambia akiwa na Trident FC anajiandaa kutua katika kikosi cha Tabora United. Lakini Fadlu alivyovunja mwiko wa miaka 22, Fadlu alivyovunja mwiko wa miaka 22, ambapo habari ambayo inaeleza kwa ndani zaidi inaelezea mara ya mwisho ilikuwa ni 2003 wakati Simba inacheza na Zamalek ikishinda ugenini kwa Waarabu. Lakini habari nyingine inasema kwamba Nabi huyo Ramovic mtaelewa tu.